Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Inatosha. Sabato inaangukia Jumamosi, hakuna lugha nyingine. Ni sawa na mtu ambaye anakutana na nondo. Nondo tunazifahamu zile chuma. Sasa mtu anamuuliza hiki ni nini? Anasema hiki ni chuma. Ni nondo chuma. Anasema sema neno moja, ni chuma ni nondo. Ni nondo lakini ni chuma. Wapi kimeandikwa neno chuma? Sasa mtu wa namna hiyo utamueleweshaje? Unataka kwenye chuma paandikwe chuma au nondo? Jaribu tu kufikiria mtu kama na akili timamu. Sio lazima kitu kiandikwe jina. Na ndio maana hata Jumamosi haijaandikwa, lakini inaandikwa kwa namna ambayo mwenye akili hawezi kubisha kwamba baada ya Sabato inakuja siku ya kwanza ya juma, Kiswahili cha zamani. Baada ya Sabato inakuja siku ya Jumapili. Sasa unataka iandikwe baada ya Sabato ambayo ni Jumamosi. Wewe ni sawa na mtu anayesema chuma hiki nataka jina liandikwe kabisa chuma, ndio nitaamini kwamba ni chuma. Unakuwa una matatizo kwenye ubongo wako. Kwa nini dunia nzima inakubali Jumamosi ni Sabato na wanaosali Jumamosi wanaitwa Wasabato, watunza Sabato? Kwa nini wa Jumapili wasiitwe watunza Sabato pia alafu ikuchanganye? Kwa nini wa Ijumaa wasiitwe watunza Sabato halafu ikuchanganye? Ikuchanganyeje wakati vitu viko wazi? Mtu anaitwa kitu kinaitwa hiki ni chuma, unasema nataka kiandikwe neno chuma. Sasa wewe Mungu akubariki rafiki yangu mpendwa. Mungu anakupenda kukufahamisha kwa kila njia ambayo Mungu anaona pengine utaelewa ili uokolewe. Na ametangaza mtu anayefanya kazi siku ya Sabato. Sikiliza tangazo hili. Niwaalike kwamba tufumbe macho yetu tupate kuomba. Rafiki na Baba yetu Muumba mbingu na nchi, litukuzwe jina lako kwa sababu umetupendelea kujua siri za ufalme wako. Inawezekana kabisa shetani anazuia tusielewe na ameweka maswali mengi kichwani yasiyo ya lazima, wakati neno lako liko wazi kutuokoa. Baba, namkemea shetani ambaye ametanda katika mawazo ya wengi, ili watoto wako waokolewe wote wanaosikiliza redio hii. Leo malaika zako wazunguke kila mahali watoto wako walipokaa kusikiliza. Ninaomba malaika zako wawepo pale kukemea giza, na Roho wako awake moto juu ya wote wanaosikiliza neno lako, ili neno lako likawaokoe wote, na mimi unikumbuke katika jina lake Yesu. Amen. Amen. Kumekuwa na maswali ambayo huenda nitayajibu tu kwa haraka kwa sababu yamejirudia mara nyingi. Nitasoma mafungu kadhaa. Watu wanataka kujua kwamba hivi Biblia inasema kwamba Sabato ni Jumamosi. Hilo limerudiwa rudiwa, limerudiwa rudiwa. Basi itabidi tu nisome, nimelazimika kufanya hivyo. Nimekuja na Biblia mbili za Wakatoliki, zote zimeandikwa toleo kwa kanisa Katoliki. Hii Biblia inasema habari njema kwa watu wote, yenye vitabu vya Deuterokanoni, tafsiri ya ushirikiano wa makanisa. Kwa hiyo hii tafsiri sio kanisa moja ambalo limetafsiri Biblia hii. Ukisoma Dibaji anasema tafsiri hii mpya ya Kiswahili imefanyika kwa ushirikiano wa makanisa ya Kikristo na Wakatoliki kwa Waprotestanti pamoja na vyama vya Biblia. Kwa hiyo hakuna kwamba ni Katoliki peke yake ndio ilitafsiri au Waprotestanti peke yake au chama cha Biblia peke yake. Ni ushirikiano wa makundi matatu: chama cha Biblia, Wakatoliki na Waprotestanti. Katika kitabu cha Mathayo 28 tunaikuta Sabato ilipo. Mathayo 28 fungu la kwanza na la pili, msomaji soma.
Baada ya Sabato, karibu na mapumziko ya siku ile, mapambazuko ya siku ile ya Jumapili, Maria Magdalene na yule Maria mwingine walikwenda kutazama lile kaburi.
Mapambazuko. Inatosha. Kwa hiyo Mathayo 28 katika Kiswahili cha zamani cha kawaida nasema baada ya Sabato karibu na mapambazuko ya siku ile ya kwanza ya juma. Kiswahili cha kisasa nasema baada ya Sabato karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma kwa lugha ya Kiswahili cha zamani, hebu isome inavyosema.
Kiswahili cha Kimvita cha zamani imeandikwa, hata Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma.
Inatosha. Baada ya Sabato kwisha, ilipambazuka siku ya kwanza ya juma. Kiswahili cha sasa ambacho makanisa yote na vyama vya Biblia vimeshirikiana vinasema baada ya Sabato, karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili. Sasa nikwambie rafiki mpendwa unayenisikiliza, Mungu amekukusudia kukuokoa, ila shetani anaweza kukaa pembeni yako kwa sababu moja ambayo nitaisoma baadaye. Shetani umkemee, kubaliana na neno la Mungu. Sabato inaangukia Jumamosi, hakuna lugha nyingine. Ni sawa na mtu ambaye anakutana na nondo. Nondo tunazifahamu zile chuma. Sasa mtu anamuuliza hiki ni nini? Anasema hiki ni chuma. Ni nondo chuma. Anasema sema neno moja, ni chuma ni nondo. Ni nondo lakini ni chuma. Wapi kimeandikwa neno chuma? Sasa mtu wa namna hiyo utamueleweshaje? Unataka kwenye chuma paandikwe chuma au nondo? Jaribu tu kufikiria mtu kama na akili timamu. Sio lazima kitu kiandikwe jina. Na ndio maana hata Jumamosi haijaandikwa, lakini inaandikwa kwa namna ambayo mwenye akili hawezi kubisha kwamba baada ya Sabato inakuja siku ya kwanza ya juma, Kiswahili cha zamani. Baada ya Sabato inakuja siku ya Jumapili. Sasa unataka iandikwe baada ya Sabato ambayo ni Jumamosi. Wewe ni sawa na mtu anayesema chuma hiki nataka jina liandikwe kabisa chuma, ndio nitaamini kwamba ni chuma. Unakuwa una matatizo kwenye ubongo wako. Tuangalie katika kitabu cha Marko sura ya 16. Hebu soma Kiswahili cha zamani, alafu na mimi hapa tutakwenda kusoma Kiswahili cha kisasa.
Marko sura ya 16 fungu lile la 9 hadi 12 pale imeandikwa, naye alipofuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yuhai naye amemwona, hawakusadiki.
Soma fungu la 9.
Fungu la 9 imeandikwa, naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma.
Inatosha. Sasa sikiliza Kiswahili cha kisasa. Soma fungu la kwanza na la pili.
Kiswahili cha kisasa katika Biblia hiyo hiyo pia kitabu cha Marko 16 fungu la kwanza imeandikwa, baada ya siku ya Sabato Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili wakaupake mwili wa Yesu.
Endelea.
Basi alfajiri na mapema siku ya Jumapili,
Inatosha. Kwa hiyo baada ya Sabato inakuja Jumapili. Twende fungu la 9.
fungu la 9 imeandikwa, Yesu alipofufuka mapema Jumapili.
Inatosha. Kwa hiyo Jumapili ndiyo siku ya kwanza ya juma, inakuja baada ya Sabato. Unapotaka maelezo zaidi, ujiulize tu kwamba una matatizo au uko salama. Kama unaona huelewi hapo, funga umuombe Mungu upate kuelewa, kwa sababu hakuna njia ya kukuelewesha kama hauko tayari kuelewa. Hebu tusikie kamusi ya Biblia ya toleo la Kiswahili cha kisasa, neno Sabato. Hebu soma msomaji.
Sabato katika Kiswahili cha kisasa inayo tafsiri ifuatayo: ni siku ya mapumziko kwa watu na wanyama, ambayo Wayahudi walikumbuka kupumzika kwa Mungu baada ya kuumba. Siku hiyo Wayahudi waliadhimisha kutoka kwao Misri. Iliadhimishwa kuanzia jioni ya siku ya Ijumaa mpaka jioni ya siku ya Jumamosi. Nukuu Kutoka 20 fungu la 8 hadi 11.
Hii ni tafsiri tumesoma kwenye vitabu, haitoki vichwani mwetu. Sasa usipoviamini vitabu vyote hivi, basi inabidi utulie kidogo kwamba nina matatizo, nifunge niombe. Kwa nini watu wote waandike neno moja alafu mimi napinga? Muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Ndiyo njia pekee, maana sasa shetani amezunguka akili yako, inabidi ufunge uombe. Kwa nini dunia nzima inakubali Jumamosi ni Sabato na wanaosali Jumamosi wanaitwa Wasabato, watunza Sabato? Kwa nini wa Jumapili wasiitwe watunza Sabato pia alafu ikuchanganye?
Kwa nini wa Ijumaa wazito watunza Sabato halafu ikuchanganye? Ikuchanganyeje wakati vitu viko wazi? Mtu anaitwa kitu kinaitwa hiki ni chuma, unasema nataka kiandikwe neno chuma. Sasa wewe Mungu akubariki rafiki yangu mpendwa. Mungu anakupenda kukufahamisha kwa kila njia ambayo Mungu anaona pengine utaelewa ili uokolewe. Na ametangaza mtu anayefanya kazi siku ya Sabato. Sikiliza tangazo hili. Hebu soma Kutoka 31 fungu la 15, alafu tutasoma Kiswahili cha kisasa kutoka hiyo hiyo 31 fungu la 15. Kutoka 31:15, alafu tutasoma katika Kiswahili cha kisasa. Usikilize maneno haya.
Ninaanza na Kiswahili cha zamani kutoka 31 fungu la 15 imeandikwa, kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
Soma Kiswahili cha kisasa.
Kiswahili cha kisasa imeandikwa, mtafanya kazi zenu kwa muda wa siku sita, lakini siku ya saba ni siku rasmi ya mapumziko, ni siku yangu takatifu. Mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote siku hiyo lazima atauawa.
Sasa hivi ni vitabu vya Mungu ambavyo ukiamua kubisha hatuwezi kukuzuia usibishe, maana hata shetani alimbishia Mungu japo anajua alimuumba. Sasa tufanyeje? Ni kukuombea tu Mungu akusaidie, na wewe uwe pamoja nasi, tuombe pamoja. Hilo pepo linalopinga usielewe, hilo pepo liondolewe kwa jina la Yesu. Alafu wengine wanasema hiyo Sabato ilikuwa ya Wayahudi. Tusikilize katika kitabu cha Mungu tena, Isaya 66, kama ni ya Wayahudi au ni ya watu wote. Isaya 66 fungu la 22 na 23.
Isaya 66 fungu la 22 na 23 katika Kiswahili cha Kimvita imeandikwa, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Sasa wanadamu kama ni Wayahudi ndio wanaitwa wanadamu, usiishike Sabato. Kama na Watanzania nao ni wanadamu wote. Sasa wanaenda mbinguni wanadamu na wanaenda kusali Sabato, na Sabato haiondoki. Sikiliza Kutoka 31 fungu lile la 16. Sabato ni ya Wayahudi ya kipindi gani? Hebu soma. Maana Biblia bwana tunairudia rudia kwa sababu shetani ameharibu bongo zisiweze kushika. Sasa tunamuomba Mungu atusaidie. Wakati nafundisha hapa, wewe mwenyewe Mungu, mwambie Mungu, Mungu wangu, ili pepo linalonizuia nisielewe Biblia ndio liondoe. Yesu ataliondoa. Sikiliza neno la Mungu Kutoka 31:16.
Kutoka 31:16 hadi 17 hapa katika Kiswahili cha Kimvita imeandikwa, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Neno milele ulielewe. Milele maana yake hakuna kuisha. Milele zote wanadamu watamtukuza Mungu siku ya Sabato. Ni tamko la Mungu. Sasa mbingu mpya tutaenda, kama nawe utaenda, unaanzia hapa hapa kuitunza Sabato. Mtu mwingine ameniuliza, kwa nini unasisitiza sana Sabato? Sasa hilo ni somo la kesho. Ila kwa kifupi, dunia itafunga na historia ya vita kati ya Sabato na Jumapili. Hiyo ndio vita ya mwisho. Pambano kuu la mwisho la dunia hii kati ya Mungu na Shetani ni kati ya Ibilisi akiitukuza Jumapili na Mungu akisisitiza wanadamu wote waikumbuke Sabato. Hiyo ndio vita kuu, na ndiyo inayosumbua leo makanisa yote duniani. Ubishi wao uko kwenye Sabato. Hawabishani Yesu alikufa, hawabishani Yesu alifufuka, hawabishani kwamba Yesu anaokoa, hawabishani kwamba kuzini sio dhambi au kuua au masanamu.
Japo masanamu wengine yanawachanganya na yenyewe, lakini Mungu akikusaidia, omba tu, Mungu atakusaidia. Kwani wewe hakupendi? Muulize ili ni lisanamu au sio lisanamu. Muulize Mungu, alafu Mungu atakwambia, kwa sababu anakupenda. Anakupenda, amekupa pumzi ya uhai. Lakini somo la kesho litakita kwa nini ninasisitiza Sabato. Ni vita kati ya Mungu na Ibilisi. Mafundisho ya Mungu ya neno lake na mafundisho ya Ibilisi yasiyo ndani ya neno lake. Hayo tutayaona kesho. Bwana akubariki sana. Tuendelee na somo la leo. Karibuni tena. Somo la leo linaendelea somo la jana ambalo linasema Babeli tatu. Babeli ya kwanza ya Nimrodi, Babeli ya pili ya Nebukadneza, na Babeli ya tatu ni Babeli ya siku za mwisho ambayo ndiyo iliyouvuruga ulimwengu. Leo nitaongea vitabu peke yake, sitaongeza neno wala kupunguza. Yaani sipendi mtu ajikwae anasema ila huyu mchungaji yani ana kadi ya dini zingine, mwe huyu mchungaji. Sasa mimi, kwani mimi nina uadui na watu? Mbona sina uadui na watu? Ila watu wenyewe ndio wana uadui na neno la Mungu, na Mungu ndiye anaye wasihi warudi. Kwa hiyo mimi tu ni sipika yake. Sasa ikiwa unampenda Mungu, huwezi ukasema napenda neno la Mungu ila sipika yake siipendi. Sasa we unakuwa sawa sawa kwa kweli. Unakuwa na matatizo. Anapoongea kwenye sipika Mungu simpendi, ila ninataka aongee mwenyewe face to face. Sasa hapo nayo ni matatizo. Sasa leo tunakwenda kuangalia vitabu ambavyo vinaeleza Babeli ya siku za mwisho ambayo imeharibu ulimwengu mzima. Nimeleta vitabu vya Wakatoliki peke yake na nimeongeza na Waluteri. Tutasoma tu, akili yako ichukue kile ambacho unaamini kwamba ni sahihi. Lakini nataka nikupe tahadhari moja. Yohana 7 fungu la 17.
Injili ya Yohana sura ya 7 fungu la 17 imeandikwa, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Mwisho wa nukuu.
Mtu akipenda kutenda mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Ukipenda kutenda matendo ya Mungu, utaelewa mafunzo haya kwamba ni ya Mungu au ni ya kibinadamu. Lakini kama hupendi kutekeleza maagizo ya Mungu, hata neno lake linakuchanganya vile vile. Sasa we kwa mfano unapenda kula nguruwe, halafu unakutana na fungu linasema usile nguruwe, utalichukia hilo fungu, unasema unaona linatukana, tunakula chakula chetu, Biblia inatukana. Maana unapenda kula nguruwe. Na kama hupendi uasherati, utakutana na fungu linalosema usizini, unasema hili liko sawa sawa. Hili liko sawa sawa. Kweli uzinzi ni mbaya, usiue. Au unapenda watu wasiuane, unasema hapa Biblia imesema vizuri. Lakini inaposema usitongoze, hapa Biblia inatuonea. Biblia sio nzuri. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini ndani ya moyo wake. Hapo Biblia napo imezidi, kwa sababu tamaa yako inakusumbua. Sasa inakushambulia mahali unapopapenda. Biblia inasema yeye apendaye kutenda mapenzi ya yeye aliyenipeleka atayaelewa mafunzo. Hali kadhalika leo wale wote wanaopenda kutenda mapenzi ya Mungu, maneno ya haya tunakwenda kuyasoma watayaelewa, ila wale wasioyapenda mapenzi ya Mungu, kutenda kazi za Mungu, yani haya mafundisho ni moto. Sasa omba Mungu akusaidie usiwe miongoni mwa wapinzani ambao wanapingana na Mungu, kwa sababu atakayeumia ni wewe. Hebu jiulize swali, unapiga ngumi jiwe anayeumia ni nani? Na una hasira kweli, unapiga na mateke na ngumi na kichwa, anayeumia ni wewe mwenyewe. Sasa usipambane na neno la Mungu, utaumia. Kubaliana nalo hata kama hulielewi, Mungu atakuokoa. Mungu akubariki sana.